Mimi nilimkataza kuhusu masuala yake kubeba madawa. Wenzio wanafanya container, faida wanapata wao. Nilimuonya kama ninavyokuonya wewe. Nilimwambia mwanangu Ali, acha mambo hayo kama ninavyokukanya wewe, ila yeye hakutaka kunisikia.
Faza, hebu acha kurukaruka, nataka kujua mwili wa kangu unakuja au uji?
Mimi ndio baba yenu, nasema pesa ya kusafirisha sina.
Samba samba. Mjumbe.
Mauje, Mauje, Faza, Mauje, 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 Mauje. Posta, saidia posta. Mauje, Mauje. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa.
Mjumbe.
Mauje, Mauje.
Mjumbe. Mjumbe.
Mwambie dada yako vipo vitu vya kuviletea masihara, lakini sio jambo langu mimi.
Kwani wewe ni nani? Na ni jambo gani ambalo unazungumzia?
Kuhusu hilo wewe achana nalo. Muhimu ni wewe kufikisha ujumbe wangu.
Nitafikisha vipi ujumbe ambao siujui?
Fata nilichokuagiza.
Sio kila muda tu ni wa kumtupia lawama mzee wako. Baba ni baba, unaambiwa siku zote, hata kama akiwa mweu. So usijifanye umeota hizo nywele kila sehemu ukajifanyia ndio umekuwa kumzidi yeye.
Mimi yote sijakataa mshikaji wangu. Unajua Faza sometime anazingua sana. Umeona? Mimi nikiwa naongea Faza anisikize, anataka nimsikize yeye. Mimi naongea Faza anataka mimi nionekane kama sina sauti. Mimi mwenyewe siwezi kukubali. Umeelewa? Alafu kikubwa zaidi anazungumzia mambo yaliyopita. Unajua hapa tunamzungumzia bla zangu Ali, unajua aliyefariki mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sio kumlazimisha. Mzee kashakwambia hana hela. Ulitaka afanye nini? Au auze kitu gani? Maisha yenu yenyewe haya, pangu pakavutia mchuzi. Huo mwili utakapokuja hapa, msala huo wa kwako. Una maisha gani? Maisha yako yenyewe hapo kama ubao, haijulikani mbele wala haujulikani nyuma, kote flat.
Sema raha. Sasa mwanangu umeongea kweli hapa.
Sio naongea ukweli. Kwenye familia yangu mimi ndo ananitegemea kwa sababu mimi ndo nimepambana mpaka nimesoma, nimeishia darasa 6 C. Wengine wale wote unawaona ni kindergarten. Hata hawana wanaolijua pale. Kwa cha msingi baba, jishushe. Maana unataka kujifanya kama beberu. Jishushe, baba yako yule ana pressure utakuja kumuua. Nenda kaongee naye mambo yaishe.
Halo dada. Kwani wewe uko wapi?
Wewe sema shida yako, sio kwanza kuulizana ulizana maswali tu kama nimeenda kumuona daktari.
Kikubwa ninachotaka kukuambia, hela za watu za vijoro ulipeleka, maana siku imekaribia. Na unajua vizuri huyo mama ana mdomo. Kwa hiyo ninachokuomba ni bora umalizane naye usije ukapata fezea.
Asante kwa ukumbusho. Ila kaa ukijua mdogo wangu mimi mkongwe. Shika. Shika. Mzigo huu. Sasa ninachokitaka, umo kuna puli 25. Nataka uuze, usambaze kote. Hela yangu naitaka chapu kwa haraka. Maana nina madeni kila kona unavyoniona pale nilipo nanuka.
Baridi mwanangu, ngoja mimi niongee na Mauje.
Ah, sawa.
Sema usisahau. Mshikaji wangu siku hizi unazingua mwanangu. Unajua mimi nina siku 3 bado hujanipa mzigo. Basi fanya hata nipate hata kimoja ndugu yangu.
Ah, baba, nawe tulia. Hapo ulipo mna msiba. Jitahidi uomboleze, mambo mengine yafuate. Lakini wewe tena au una machungu na ndugu yako? Ah.
Sasa kama nimefiwa mbona umeniletea mzigo bwana?
Tuache yaliyopita. Mimi leo nimekuletea bonge la mdili ili kubwa. Mstatili mkamo huu. Mraba mkamo huu. Imekaaje hiyo?
Unajua sisi ni wanaume, kwa ugomvi wetu haudumu. Wewe lete dili hilo.
Mimi nauza kitanda changu, nimenunua kama 200,000 hivi na ni 5 kwa 6. Shida yangu mimi uniletee mteja wa 150,000 tu, nataka nikagomboe TV yangu. Na kuhusu cha udalali hiyo, utajiongeza mwenyewe. Hiyo vipi?
Dale Masudi bwana. Yeye unataka uuze kitanda ili ukagomboe TV yako. Ili swala liko sawa kweli?
Hayo mengine wewe hayakuhusu. Sheria ya udalali ni kuuza kila anachopewa pasipo kujua kimetokea wapi na kimenunuliwa vipi. Mimi naona kama hii kazi wewe inaenda kukushinda.
Basi tuachane na hayo. Nitumie picha ya kitanda afu kisha nitakujulisha.
Ah. Yaani hivyo ndivyo ulivyokuwa unatakiwa kusema. Sio unaniletea mimi mikunjo mikunjo. Achana na hayo mambo. Hivyo ni vitu vya watoto wa kike, watoto wa kimboka. Pale uwanja wa Fisi. Unapajua uwanja wa Fisi? Siku nitakupeleka. Au pale Tandika kwa hapa nyuma. Vile vyumba vinatazama na macho hivi. Nataka siku unaingia huku, mimi naingia huku.
Wa babu. Si ushaongea tumemaliza. Nini sasa?
Kama ni matatizo mwanangu ameshatokea, na mambo ya kuwa na hasira achana nayo. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Unaweza kusababisha matatizo mengine yatokee.
Ila Mauje, ukupaswa kuongea kauli ngumu kama zile. Unajua tabia za mtu kuwa jeuri hazina ukubwa kama kifo chake. Na mimi yule ndugu yangu, na kilichoniuma zaidi kuongelea mambo ya mtu aliyopita. Kiukweli mimi niliumia, ndio maana nikafanya maamuzi yale. Lakini naomba nisamee Mauje, najua nimekosa.
Mimi napenda kumwambia mtu ukweli hata kama unauma. Au unataka tuuze nyumba ili tuusafirishe mwili tuje kuzika huku?
Hapana Faza. Mimi naona hilo wazo la mwisho sana Mauje. Mimi naona tuwashirikishe ndugu zetu baadhi, na kama inawezekana uwape ruksa wamzike tu kule kule. Sasa sijui imekaeje hiyo.
Liko sawa.
Wesia, naomba nitie dadako humo ndani.
Anti Mzelu, hata salamu.
Salamu haikusaidii chochote kutokana na kitu kilichonileta hapa. We Posa! We Posa, hebu toka humo ndani.
Posa hayupo, ameondoka na ameniambia atachelewa kurudi.
Atachelewa kurudi eh? Nimefuata hela yangu ya vijola. Shughuli ya mwanangu kesho kutwa. Pesa yangu yote anayo yeye dada yako. Mimi anipe pesa yangu, kuhusu wapiga ngoma atamalizana nao yeye mwenyewe.
Lakini mimi mbona maagizo hajaniachia?
Huo uongo sio, usiniongopee. Umenielewa eh? Kwa sababu humo ndani mnalala wote, mnaamka wote, eh? Kitanda kimoja mnalala, shindwa kuambia kuhusu hili. Haiwezekani kutokujua sia, unanidanganya.
Anti Mzelu, vitu vingine utanilaumu, utanihukumu, na wewe tabia za dadangu Posa unazijua vizuri.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Akirudi mwambie Mzelu alikuja. Na amekuja amefata pesa yake. Umenielewa eh? Kama yeye anajua wa juu, mimi najua wa chini. Na kama yeye anaweza kuteleza, mimi naweza mpaka kudondoka kwake. Sijui umenielewa? Majibu yake utayapata. Mimi ndo Mzelu. Sijazaliwa kwa bahati mbaya. Sijapewa ili jina kwa bahati mbaya, nimepewa kwa makusudi. Kwa hiyo mwambie mimi naliweza pakavu nateleza. Kwa hili.
Usifike huko, mbona maneno yako ni makali sana?
Nyeko sana, unajua uchungu wa pesa wewe.
Yaani miaka yote dadangu kama kuyakanyaga hapa ameakanyaga.
Sasa mpenzi wangu, hapa hatuna hata muda wa kupoteza. Nimekuja nifanye jambo lako, unigie cha kwangu niondoke.
Mama, kufika na kufika tu nataka kuondoka. Mbona una haraka hivyo? Tulia kidogo, upate tu vitu fulani vitu enjoy. Alafu tutajua kinachoendelea. Au unaonaje?
Tu enjoy. Yaani kudeti na vitoto vya 2000, wenyewe wanakuambia kudeti na vitoto vya 2000 kazi. Ina maana wewe mpaka unanileta humu ndani sehemu za kuenjoy hujaziona. Kwa nini usingenipeleka bichi au tungeenda klabu, tungeenda kufanya mambo yetu huko huko? Mpaka umenileta huku, tafsiri yake kuna jambo lako tumekuja tulifanye, tuondoke. Kingine unasema mimi nina haraka. Wewe mbona umetaka leo leo? Umenileta chumbani kwako kunifungia mtoto wa kike.
Sawa, nimekuelewa mama. Wewe nawe utaniwe.
Nashukuru kwa kunielewa mpenzi wangu. Ngoja kidogo nikate aibu.
Ndio iko chote.
Hapa sasa tunaenda sawa.
Ama kweli hapa nimepatikana.
Sasa kingine, si unajua kuna mambo ya maokoto. Tukishamalizana kufinyana kwa ndani, kuna kiela natakiwa unigee. Ila usinione nina tamaa, nina videni vidogo vidogo vinanisumbua mwenzio.
Leo leo tu umeagiza vitu vyote hivyo.
Amna bwana, nyinyi mnachelewaga kubadilika. Wenzetu wale walioendelea wanakwambia one chance, one goli. Kwa hiyo sio kwa mwali tu na kwa kungu na kuliwe. Ila usinichukulie najiuza mpenzi. Unajua hela nao ni mojawapo ya mahaba. Ngoja nikate koo tuanze shughuli.
Ah, hii hatari. Halo mama, hapa nimepatikana.
Ah, hujapatikana. Hapa umepata.
Anti Mzelu, mtu mwenye pesa zako mjini. Una baya wewe. Sasa hapa nilikuwa nataka nipitie kwenye miguu ya kuku. Alafu nipitie kwa mama Tatu nije nyumbani kwako.
Kwangu kufanya nini?
Kikubwa kuna mtu anauza kitanda chake ni 5 kwa 6. Anauza kama 150,000 hivi. Alafu sasa cha kwanza amepiga vanish. Kitanda kimeng'aa. Kitanda kimenyooka, yani kwa kifupi ile tunasema king'wasu. Tukija kwenye chaga sasa. Mashallah. Ule ni mti wa mkongo. Unaujua mkongo Anti Mzelu? Yaani ule mti, yani zile chaga zimesimama, zimesimama zikasimamika kwa sababu ni mkongo. Hiyo imekaaje hiyo?
Kwanza taarifa ya kuuza kitanda mimi naijua. Rafiki yako kaniambia kile kitanda wala sio cha mtoto, kitanda kile cha kwako. Cha msingi twende nikakiangalia, nikilizika nacho nitakinunua. Maana kwanza imekuwa afadhali. Nina shughuli ya mwanangu na nimepanga nimtunze kitanda. Kwa hiyo nimempa hela yule fundi, najua atanichelewesha tu. Kwa hiyo twende tukakiangalia, kama kizuri mimi nitakinunua, haina shida.
Ah, basi sawa, haina shida.
Twende.
Tusipite huku sasa. Tupite huku. Mbona kuna mapepe?
Bro. Vipi, mbona mapema leo?
Nimesahau karatasi yangu ya draw.
Samahani bro. Na mwanamke ndani.
Lugati, una akili sawa sawa wewe? Eh? Hivi kwa nini hutaki kunisikiza vitu ambavyo navihitaji mimi? Ni mara ngapi nimekuzuia kuhusu wanawake zako kufika hapa? Ikiwa mimi mwenye chumba najiheshimu, ulishawahi kuona nimeleta mwanamke hata siku moja humu ndani? Sasa kwa nini wewe hutaki kuniheshimu?
Niwie radhi bro. Nilimeteleza tu.
Uliteleza wapi? Kama sio uongo. Mwanaume mzima usiokuwa na haya, wewe si ulinidanganya kichumba cha kwako? Ah, usinibonyeze. Kaka, haina haja ya kutumia maneno ya busara. Cha msingi tafuteni muda mzuri wenyewe pasipo mimi muyamalize mambo yenu. Nishakufinyia sana kwa ndani. Yaani nimekufinyia mpaka basi. Cha msingi nipe hela yangu. Hapo wenyewe tu nimekuvumilia. Mtu mwenyewe mti wako huo mbichi. Au waki kuto unaanza kuupepea. Nini? Acha niseme ukweli, kakako ajue anakusaidiaje? Kila nikiupepea moto hauwaki. Nipe hela yangu mimi niondoke, nina mambo mengi ya kufanya.
Posa, lakini punguza ukali wa maneno basi.
Ai, jamani. Ukali gani wa maneno mimi niliongea hapo ndugu yangu? Unataka niongee sasa? Sasa ukali wangu wa maneno utauona wewe usiponipa hela yangu. Nipe hela. Changamka. Asante mpenzi. Shemeji, haina haja ya kumsema sana mdogo wako. Naye mwanaume huyu japokuwa kwenye ulijali hajafika. Bado nini? Wacha niseme ukweli, kwenye ulijali haupo baba. Wewe utajifananisha na wenzio. Mimi naye nina mkosi, kila ninapoenda nakutana na majanga haya. Kaka, ili jambo dogo sana lisovuni.
Yaani hicho kitanda ukikiona hakina utofauti na Alia, ni model.
Kimemkuta nini tena jamani? Mbona anataka kunichanganya?
Tuachane kwanza na huyu, sawa? Twende basi kwanza kwenye hicho kitanda tukamalize kazi.
Dali Masudi, mimi nitakupa nini? Wakati pesa yenyewe nataka kununulia kitanda nimempa huyu.
Wewe hebu niache, nitakupiga bonge la bao. Sasa Damzelu, wewe ulikotaka kwenda nyumbani kwangu, unataka kununua kitanda na hela gani sasa?
Masudi, hebu tuachane nayo kwanza. Naomba tumfunge kamba huyu tumpeleke kwao. Umenielewa? Mimi pesa yangu nitaipata. Mimi sijali chizo hata ila mimi pesa yangu atafanya nini? Atanipa.
Tatizo unajua huyu utapeli wake huyu utakuja kumtokea puani. Yaani huyu utapeli utamponza huyu.
Mimi sijali kama chizi au taila, mimi nakwambia pesa yangu mimi nitalipwa kivyovyote vile.
Unamfunga steering.
Sterling nani?
Niache nitawaua wote.
Usiujiue wewe kwanza na utapeli wako.
Una mdogo wake naye hapatikani. Halo. Naomba nisikilize kwa makini. Kuna usafiri gani hapo? Basi wewe chukua njoo haraka hapa kwenye hiki kichochoro cha mabati hiki. Kisha hapeni.
Yule mwanamke sio sahihi katika maisha yako. Mwanamke ana maneno machafu, halafu hata aibu haoni. Halafu kuwa na msimamo basi. Siku ile nimekutana na yule kibonge. Leo tena nakuta na huyu. Sawa, nimekukataza wewe ufusika wako usifanyie ndani kwangu. Ukaufanyia uko mbali, lakini kuwa na mmoja.
Unajua nini kaka? Yaani mimi yote nafanya ni kwa sababu tu ya maumivu ya mapenzi ninayopitia. Afu yote amesababisha huyo kibonge unamtaja. Alisubutu kutembea na rafiki yangu wa karibu kipenzi kabisa, Dalali Masudi. Mimi ningefanya nini?
Hizo ni akili za kitoto ulizotumia na wala sio maamuzi sahihi.
Tulia. Tulia.
Sasa ndio usafiri gani jamani? Hivi Kiziba una akili kweli wewe? Mimi nitegemea utaleta hata bajaji, unaleta mkokoteni kama unaenda kubeba mkaa wakati unambeba mtu hivi kweli jamani?
Nisikilize madamu Mzeru. Sawa? Yaani huyu haina haja hata ya kumpakia sijui kwenye hiyo bajaji. Alafu usafiri mbona ngoma mdundo huu anafika huyu? Asitutie hasara sisi huyu bwana. Hapa kitu kimehappen. Weka vizuri.
Kwani huyu amepata matatizo gani?
Wewe nawe. Huu sio muda wa kuuliza na maswali, sawa? Tumpakie huyu, tumpeleke kwao, utaenda kujua huko huko mbele ya safari. Alafu huyu ana kitu changu kikubwa nyinyi hamjui. Na hasira naye, na ugwadu naye, huyu kanasa na atoki.
Subiri sasa, ngoja tumseti vizuri, tumseti.
Seti vizuri, mseti huyo. Mseti baba.
Fanya haraka babu.
Wewe tulia. Mseti.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Za saizi dada.
Salama.
Nimeelekezwa hapa kwamba kuna chumba.
Chumba kilikuwepo lakini kimeshapata mtu. Labda nikuelekeze kwa dalali ili aweze kutafutia chumba kingine.
Sawa, nisaidie namba zake.
06 13 44.
Hii si namba ya Dalali Masudi?
Ndiyo.
Kama ni huyu basi achana naye.
Kwani kuna tatizo?
Hapana. Basi sawa dada. Asante sana. Acha mimi niende.
Haya, karibu.
Posa naye atakuwa wapi? Mbona simu zangu hapokei? Mbona nani?
Kuna vitu vya kufuatilia.
Ila sio kumfuatilia Posa. Hujui mimi na Posa tumetoka wapi?
Kwani wewe nani? Uwe na Posa mpoje?
Upasi kuyajua hayo. Fuata nilichokwambia.
Unaniumiza bro. Kisu iko.
Na kukanya. Nitakupoteza. Kuwa makini.
Wewe beba tapeli mkubwa huyu, mbebe wewe mlavinivu.
Dada! Jamani amepatwa na nini?
Wewe, hebu naomba nisikilize. Huu sio muda wa kuulizana umepatwa na nini. Tufike pale kwanza ndo uongeongee. Huyu kasha nasa na hatoki. Kapatwa na nini ndo nini? Unataka kutuchanganya tu hapa.
Daposa. Jamani dada amepatwa na nini?
Tumbwage hapa hapa.
Jamani mwekeni pole pole.
Twende sogea, sogea. Tumweke. Tumweke. Hapo ndo kumaliza. Mwache huyu kashafika. Tulia.
Pole pole. Jamani.
Nisikize nikwambie mdogo wangu. Ndugu yako tumemkuta huko anahangaika hangaika. Umenielewa eh? Tulichokifanya sisi ni usamaria wema, tumemleta mpaka hapa. Na pamoja na kumleta hapa, mimi ninachotaka pesa yangu. Umenielewa?
Jamani, sasa hiyo mimi nitaitoa wapi? Ikiwa mnamwona kabisa hali aliyokuwepo nayo. Au wewe ndio umeamua kumfanyia kile kitu cha kusema utamkomesha, si ndio?
Hiyo hela mimi nitaitolea wapi? Kwanza nisikize nikwambie, light kama ningefanya, huyu ndugu yako asingekuwa katika hali hii. Umenielewa vizuri? Mimi ndo Mzeru. Temeke nzima hasa cha ng'ombe hii unubini hakuna asiyenijua. Pesa yangu mimi hailiwi bure, jasho langu mimi haliendi bure, sidhulumiwi, sijadhulumiwa na sitadhulumiwa. Ninachotaka pesa yangu. Umeitoa wapi? Umefanyaje? Huyo chizi taila atajua na kofia yake kama Bob Marley wa Temeke. Nataka pesa yangu.
Sasa mimi ndo nakuja kumalizia sasa. Sawa? Kwa sababu TV yangu mimi sitaki muiweke bondi, sitaki muiuze. Mimi mwenyewe kwa napambana nije kupa pesa zenu. Cha mwisho, kwa sababu mimi sasa hivi nimemiss kuangalia zile movie za yule jamaa yule wa ofisini, ndio maana sasa hivi nanyonga tai. Nimemiss zile tamu, sasa hivi niko ya 250. Bado ngapi yotea? Huyo huyu tena kanasa, hatoki na hawezi kutoka mpaka mimi nimbandue.
Tena kwanza nichukue nguo yangu.
Pole. Jamani dada, kimekukuta nini sasa? Kimekukuta nini dada yangu jamani? Jamani dada.